Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji katika kipindi hiki cha Tumshukuru Mungu, na tuanze kumshukuru Mungu kwa kusikiliza neno lake na kulitafakari ili atupatie ujumbe ulio dira ya maisha yetu ya Kikristo ndani ya jamii tunamoishi. Tusome kutoka katika Injili ya Marko sura ya 7 aya ya 24 hadi aya ya 30. Yesu aliondoka Nazareti akaenda zake hata mipaka ya Tiro na Sidoni. Akaingia katika nyumba akataka isijulikane na mtu, lakini hakuweza kusitirika. Ili mara mwanamke ambaye binti yake yuna pepo mchafu alisikia habari zake, akaja akamwangukia miguuni pake. Na yule mwanamke ni Myunani, kabila lake ni Msirofonike. Akamwomba amtoe pepo katika binti yake. Akamwambia, waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Naye akajibu akamwambia, naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. Akamwambia, kwa sababu ya neno hili, enenda zako, pepo amemtoka binti yako. Akaenda zake nyumbani kwake, akamkuta yule kijana amelazwa kitandani na yule pepo amekwisha kumtoka. Hilo ni neno la Bwana. Mwinjili Marko anasimulia tukio hili ambalo Yesu amelitumia kama fursa kubwa ya kuonesha utume wake hapa duniani. Yesu ni Myahudi aliyekuja kati ya Wayahudi kadiri maandiko yalivyoandikwa kwamba Kristo atazaliwa kutoka katika kabila la Yuda ukoo wa Daudi. Kwa hivi huyu atakuwa nabii yule ambaye Mungu alimwambia Musa, nitamleta nabii mwingine atakayefanana na wewe. Na Wayahudi walikuwa wanamngojea nabii huyo kati yao. Lakini kumbe Mungu tangu mwanzo aliwatumia manabii hao hao kueleza kwamba huyo Masihi Kristo atakayekuja katika ukoo wa Daudi, kabila la Yuda, huyo atakuja kuwakusanya watu wa mataifa yote waweze kumjua Mungu wa kweli, waweze kumwabudu Mungu wa kweli. Na sadaka yao kwa Mungu huyo haitakuwa tena dhabihu za kuteketeza, bali itakuwa ni imani yao kwa Mungu, utii wao kwa Mungu. Kwa hivyo ndio Yesu anathibitisha katika tukio hilo ambapo yupo katika mipaka ya Tiro na Sidoni, manake ni eneo la wapagani. Ameshatoka Nazareti kule alikolelewa na alikojulikana tangu utoto wake. Sasa anasafiri, anapita kando kando ya miji ya kipagani. Tiro na Sidoni ni miji ambayo sio ya Wayahudi, wako Wayahudi wachache sana, labda kwa sababu za kibiashara. Lakini pia wapo watu wengi wanatoka nchi mbalimbali pia kwa sababu za kibiashara. Kwa hivi ni mkusanyiko wa watu Wayahudi na wasio Wayahudi. Kwa hiyo ni watu ambao hawajui sana mambo ya manabii, ni watu ambao hawajui sana mambo ya agano la Sinai juu ya amri 10 za Mungu. Kwa hivyo Yesu anapopita hapa anakutana na mwanamke huyu ambaye si Myahudi, tunaambiwa ni Myunani, yaani Mgiriki wa kabila la Msirofoniki. Huyu anamwamini Yesu. Huyu hajui habari za manabii, hajui habari za Masia ni nani, lakini amesikia mafundisho ya Yesu, pengine alisikia hata habari za miujiza ya Yesu, akaamini kwamba Yesu anaweza kumtoa pepo mchafu anayemtawala mwanangu, kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya kuleta utawala wa Mungu na kuondoa utawala wa shetani. Kwa hivyo anamuomba Yesu, naomba umrudishie mwanangu aingie katika utawala wa Mungu, atoke katika utawala wa shetani, maana ana pepo mchafu. Na Yesu anamjaribu huyu mama ambaye anajua kwamba sio Myahudi, kwamba wewe si Myahudi, unawezaje kuomba mambo ambayo Wayahudi wanaamini? Wayahudi, mtu ambaye si Myahudi walikuwa wanamuona kama ni mbwa. Ndio maana yeye Yesu alisema, wewe huwezi kula chakula, wewe ni mbwa, huwezi kula chakula cha watoto. Na huyu mama anatambua ubaguzi wa Wayahudi na anajua kwamba ni kitu ambacho kipo, kupigana nacho, kupambana nacho si kitu rahisi, na anajua kwamba Yesu pia ni Myahudi.
Lakini kwa Yesu hauoni ule Uyahudi wa Yesu, anauona ule umungu wa Yesu. Ndio maana anamwambia Yesu kwamba mbona hata mbwa hawa ambao wanadharauliwa na Wayahudi wanafugwa na binadamu, kwamba mbwa ni mnyama ambaye ni rafiki wa binadamu, anafugwa na huwa anapewa hata chakula kinachoanguka cha makombo kinachoanguka mezani. Kwa hiyo kwa namna fulani ana thamani mbele ya wanaomfuga. Kwa hiyo hata sisi basi, pamoja na kwamba sio Wayahudi, anasema huyu mama, lakini tunaweza kufaidi hizo neema za ukombozi zinazokuja kwa njia ya Masia. Kwa hiyo huyu mama tayari anataka kuvunja miiko yote ya kibaguzi, mila na desturi za kibaguzi walizonazo Wayahudi, kwa sababu anatambua kwamba Mungu hana ubaguzi. Na Yesu ndipo anapoiona imani ya huyu mama. Kwa hiyo inakuwa fursa ya Yesu kuwafundisha watu wote kwamba Kristo amekuja kwa ajili ya watu wote, sio tu watu wa kabila moja au wa taifa moja. Anachoangalia Kristo ni imani alionayo mtu, na kwamba Mungu aliwaumba watu wote sawa, na Mungu anawakomboa watu wote sawa, na Mungu anawapa fursa ya ukombozi watu wote sawa. Hakuna mtu anayepewa fursa kubwa zaidi ya kukombolewa kuliko mwingine. Imani hakuna kubwa au ndogo, imani ipo ya kweli. Wote tunapewa imani ya kweli ili tuweze kupata wokovu bila kujali sisi ni wa taifa gani, wa kabila gani, wa lugha gani au wa rangi gani. Kwa hivyo huyu mama amepata kuponyeshwa mwanaye kwa sababu ya imani kubwa alionayo. Na hapa ndipo Yesu ameonyesha umungu wake kwamba yeye si Myahudi bali yeye ni Mungu aliye kati ya Wayahudi, kwamba yeye si mtu nabii yule waliyemngoja bali yeye ni Mungu mwenyewe ambaye ndiye aliwatuma manabii waliokuja kati ya watu, na kwamba hawa watu wote wanapata wokovu maadamu wanayo imani ya kweli. Tumsifu Yesu Kristo.